Senior alitupeleka vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Levitic, I mean, Deuteronomy chapter 4. Deuteronomy chapter 4, na kuna mambo ambayo Mungu alienezesha kuyapata mahali pale. It was so powerful, eh? Na kuna mambo nilijifunza pale kwamba when men abide in the word, they will live. When men abide in the word, they will live. When men abide in the word of God, they get wisdom. Wow. When a man worships an idol, hey, hii ni noma. When a man worships an idol, he limits and denies the power of God in his life. Hii ni kitu nafaa kujua. Yes, when you worship an idol, an idol is not ati ni kitu ati lazima ikuwe ni umejitengenezea, lakini inakuanga ni kitu, ni effort yako wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Pesa inaweza kuwa idol. Kwanza siku hizi watu wana idolize pesa sana. Pesa ndio zimekuwa watu wanazi idol. Hata sasa hii watu waingii katika nyumba za Bwana kutafuta Mungu, wanaenda kutafuta pesa, maana pesa ndio imekuwa ni, hiyo ndio imekuwa Mungu wao. Bwana apewe sifa. At when you abide in the word, it goes well with you. Ah, la, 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 la. Ecclesiastes 8 verse 13. It is the opposite of that. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mimi nasema hakika Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, na siku ya leo ametujalia tuingie katika nyumba yake, kwa maana anatupenda, kwa maana ako na mpango mzuri na sisi, kwa maana ni Mungu atuwaziae mema. Hallelujah. Now, nataka kushika maneno ambayo Yesu alizungumza in the book of Matthew chapter 5:17 kabla nianze. Na Yesu alisema hivi, "Do not think that I came to abolish the law or the prophets, but I came to fulfill it." Jesus came to fulfill the law. Tusifikirie kwamba Yesu kuja kwake alikuja kuvunja sheria na manabii ama kuziharibu, lakini alikuja kuzitia nguvu, kuzitimiza. Bwana apewe sifa. And Romans chapter 6, unajua tumezoea dhambi sana. Watu wamezoea dhambi na wanasema ati kuna neema, tuko na neema. Paulo anauliza katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa kwanza, anasema, "What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound?" Ati tutasema namna gani? Tuendelee kufanya dhambi ili neema iongezeke? No, haiwezi. Repeating sin simply because grace exists is a misunderstanding of what grace is. Continuing to sin ama repeating sin simply because grace exists is a misunderstanding of what grace is. Watu wengi wanafanya dhambi wakisema kuna neema, nitasamehewa, Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, His grace is sufficient. Sivyo ndio watu wanasema His grace is sufficient. But know this, grace should empower us to change and live like Christ. That is what grace is meant for, to change our lives. Hello? So that we can live like Christ. Si tuishi maisha ya dhambi tukisema kuna neema, neema iko, neema iko, maana tumekuwa tukifanya dhambi tukisema the grace is sufficient. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunataka tuingie katika kitabu cha Deuteronomy chapter 5. Deuteronomy chapter 5. Na tukawa nikiwakumbusha kwamba hili ni kumbukumbu la Torati, ni ukumbusho wa sheria za Mungu. Particularly hii chapter 5 ni a repetition ya chapter 20 ya Exodus. Bwana apewe sifa.
It's a repetition ya hizo sheria. Na kuna mambo ambayo tutaenda kuangalia katika Deuteronomy chapter 5. Nataka kusoma 1 mpaka 21. Nataka kufanya 1 mpaka 21 kwa sababu ya time. Ni long na iko na mafundisho mengi. Bwana apewe sifa. Kuna mambo tutakutana nayo mahali pale. One, statutes. Statutes ama hizo ni commandments. Hizi ni sheria, ni amri ama ni sheria. Amri ama sheria. The statutes. Na niliona mahali pale, kuna mahali niliona kuna his statutes. Hizo sheria, his statutes. Sheria za Mungu. Ehe. Na tutaona judgments, hukumu. Hukumu. Alisema mpaka hukumu tuzifuate. Na covenant. Hukumu ni judgment. Wakati mtu amefanya dhambi, ile hukumu inatolewa. You have to respect it. Tukipata, yani ilikuwa ni Mungu alikuwa anasema kwa Wanaisraeli, ukipatikana umefanya dhambi, ukipatikana and you are guilty, hukumu ile itatolewa, uikubali ama muikubali. Bwana asifiwe. Na kuna covenant, jina tutakutana pia na jina covenant. Covenant is an agreement between two people. Bwana apewe sifa. Ama ni agano, kwa Kiswahili ni agano. Tuna maagano kwamba mimi nitafanya hivi na wewe ufanye hivi. And we are faithful to that agreement ama to that covenant. We are abided by an agreement. Bwana apewe sifa. Kwamba Mungu alikuwa na wana wa Israeli anawaambia nyinyi mtafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Na Mungu ni mwaminifu. Labda wewe ukose kuwa mwaminifu, lakini Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Akisema mimi nitafanya, yeye atafanya. Na yeye anataka ufanye part yako. Ndio maana kulikuwa na covenant. They had to have a covenant. To have a covenant. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Na kabla sijaanza, wacheni tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante asubuhi njema. Umetupa uhai, umetupa afya nzuri Bwana, umetupatia furaha mioyoni mwetu Bwana, kwa sababu ya ukombozi wa siku ya leo. Tunakutukuza we mfalme wa amani. Tunasema pokea sifa zote na hata utukufu na heshima. Tunapoenda kulisikia neno lako Bwana, ninaomba tu unitumie tu kama chombo Bwana, ukaongezeke mimi nipungue mfalme. Bwana wa majeshi, watu wasinione mbali wakuone wewe mfalme. Nitumie tu mwokozi wangu. Na watu hawa Bwana ambao wanaenda kulisikia neno lako Bwana, ninaomba ukaandae mioyo yao mfalme, ili wakapate kusikia kutoka kwako Bwana. Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa, akatupatie ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Atupatie roho wa kungoja na kukusikia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana wewe ni mwema na mwaminifu juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Na tunaomba roho wa utulivu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nataka kusoma verse 1, kisha nitasoma na Kiswahili tafadhali. Deuteronomy chapter 1 verse Deuteronomy chapter 5 verse 1, the Bible says, "And Moses called all Israel and said unto them, Hear, O Israel, the statutes and judgments which I speak in your ears this day, that you may learn them and keep and do them." Amen. Some.
Tasoma, inasema, Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Amen. Hallelujah. Kuna maneno ambayo tunaangalia hapa hivi. Learn them, kujifunza. Na tuna keep them, kuziweka, na kuna do them. Bwana apewe sifa. Hii verse 1 inafundisha kwamba Musa aliwaita wana wa Israeli, akawaita wote tena. Na tukiangalia ilikuwa ni mtindo wa Musa kuwaita wana wa Israeli awapatie ujumbe wa Mungu. Kama jinsi leo mmekuja mahali hapa mukasikie ujumbe wa Mungu, ama mukasikie neno la Mungu, ama mukasikie mausia ya Mungu, kile Mungu anataka na nyinyi.
Musa alikuwa oftenly akiwaita wana wa Israeli kila wakati, akiwaita akiwaambia, njooni msikie vile Bwana anasema, ama msikie mashauri ya Mungu vile anasema. And now alikuwa anawaambia sikieni kwa masikio yenyu, kama vile siku ya leo nataka pia nyinyi mukasikie kwa masikio yenyu. Alikuwa anawaambia learn these laws, hizi sheria za Mungu jifunzeni, jifunzeni, mujifunze hizi sheria. Anawaambia tena and keep them, mukaziweke hizi sheria. Hizi sheria si za kutupwa. Bwana apewe sifa. And that's why tunaambiwa tuweke hizi sheria, tuziweke katika nyumba zetu. Wakati tulipokuwa shule, wakati tulikuwa tuna learn kusoma, tulikuwa tunaandikiwa A B C D na zimeandikwa kwa ukuta mahali pale, zimewekwa kwa ukuta, na tulikuwa tunataka na zile manila paper zinaandikwa. Na kila asubuhi ukiingia kwa class namna hii, hata kwa unajua kusoma then nyinyi mnajua hiyo, sisi tumepitia hapo, si wote. Ukiingia kwa class hizo ndio tulikuwa tunakutana nazo A B C D I. Siku hizi ni I. Siku hizi ukiambia watoto wakusomee A B C D wanakuambia ni I, hawaelewi hiyo. Siku hizi ni I O B B, B, C, K, hizo ndio wanasoma siku hizi. Bwana apewe sifa. But wakiingia kila siku walikuwa wanaziona. Walikuwa wanaziona. Kila yani zimeandikwa hata zile vowels I, O, U, zimeandikwa mahali kwa ukuta, zimewekwa kwa ukuta kila mahali. Hiyo ndio kuzikeep, keeping them. Na wakati mmoja nilitembea kwa jamaa mmoja kwa duka. Kuna duka niliendanga mahali fulani, nikapata jamaa amenunua tule tustika. Unajua tule tustika twa nini? Twa 10 bob. Tule tustika huwa tunaweka kwa matatu, saa ingine unapata tumeweka to maneno tu ati sijui ati zingine huanga hata maneno zingine za kuchekesha tu. Bwana apewe sifa. Lakini huyo jamaa nilipata ilikuwa ni kwa butchery. Nilipata ameweka maneno ya Mungu, verse zote zile nilikuwa naona anaziweka tu, anaziweka tu, anaziweka. Nothing is with God, all things are possible. Ameziweka tu kwa ukuta, ameziweka kwa ukuta, ameziweka kwa ukuta. This is keeping them. Na Mungu alikuwa anataka hivyo wana wa Israeli waeke haya maneno hata kwa manyumba yao. Bwana apewe sifa. Hata hapa kanisani tunafaa kuwa tumeweka maneno ya Mungu. Hata 10 Commandments tumeziweka mahali. The 10 Commandments tumeziweka. Alafu ilikuwa ni do them. Si muzisome tu peke yake, but do them, practice them. Bwana apewe sifa. Practice these laws. Si kuzisoma tu na kuziweka. Mujifundishe, mujifundishe, muziweke na muzifanye. Bwana asifiwe. Hata wakati Yesu alipokuja alikaa na wanafunzi wake chini kuwafundisha sheria za Mungu. Hizi sheria ambazo Mungu alikuwa ameweka, imagine zilikuwa ni za kutusaidia sisi. Zilikuwa za kutransform life zetu, kutransform our characters. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kutransform our characters. Because hiyo ndio kuokoka. Kuokoka si kitu ingine. Kuokoka si kusema Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kuokoka. Kuokoka si kuongea na ndimi. Ati Holy Spirit ameshuka unaongea na ndimi ati sasa hiyo ndio kuokoka. No. Kuokoka si kuongea na ndimi. Kuokoka si ati Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa mahali tulikuwa mkutano na mchungaji, tulikuwa tunasomewa. Tunaambiwa kwamba watu on Sunday ndio wanaokoka. On Sunday kila mtu anga ameokoka on Sunday. Lakini ukitaka kujua mtu mzuri, mkute weekday mahali kwake kwa kazi, ndio utamuona vizuri, ndio utasikia vile anaongeanga, ama kwa ploti kule anaishi, ndio utamuona vizuri. Bwana apewe sifa. Lakini hapa kanisani huwa kuna sura ya kuokoka, hata kuna mavazi ya kuokoka. Bwana apewe sifa. So hizi sheria wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa learn them, keep them, do them. Learn them, jifundisheni kila wakati unafaa kuwa unajifundisha neno la Mungu, and keep it in your heart. Don't keep it on the wall. Keep it in your heart. Keep them in your heart. Bwana asifiwe. And do them. Practice them. Zifanyishe mazoezi.
Don't be just the hearers of word, but the doers of the word. Bwana asifiwe. Tuendelee. Some verse 2 mpaka verse 5.
Inasema, Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani, toka kati ya moto. Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na nyinyi ili kuwaonyesha neno la Bwana. Maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani. Naye akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Amen. Bwana hapa Musa anawaambia vile Mungu aliwanenea wao. Hakunenea Mungu, hakunenea mababu zao hiyo time, aliwanenea wao, walikuwa alive, waliona yale Mungu aliwatendea, waliona hizi sheria Mungu akizipeana. Alikuwa anaongea na generation ambayo imemuona Mungu wakati huo. Alikuwa na just kuwakumbusha. Wanadamu ni watu wa kukumbushwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata saa hii kuna vitu mingi mtu alikuwa amepanga last week utafanya, lakini hata bado zingine hujafanya. Bwana apewe sifa. Zingine hata unikusahau umesahau. Na zilikuwa kwa orodha ya zile mambo ulikuwa unafaa kufanya. So wanadamu ni watu wa kukumbushwa. Imagine hawa wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa kwamba hii maneno ninawaambia saa hii si maneno imetoka kwa mababu zenyu, ni maneno mulijisikilia nyinyi wenyewe. Ninawakumbusha. Bwana apewe sifa. And hebu niangalie verse 5, anasema thou shall not bow. No. No, verse 5, eh? Verse 5 anasema I stood between the Lord and you at that time to declare to you the word of the Lord. You were afraid because of the fire and you did not go up the mountain, he said. Kwamba yeye alisimama kati yao. Musa alisimama kati yao na Mungu kwa sababu mahali ule mlima ulikuwa na moto na walikuwa wanaogopa. Mnakumbuka hizo nyakati wakijichocha, wakiambia Musa, kwani wewe ndio unaongeanga na Mungu peke yake, kwani sisi hatuwezi ongea na yeye? Mwambie huyo Mungu wako tunataka kumuona. You know, the Israelites walikuwa naamini Mungu wanaona kama mataifa mengine. Maana mataifa mengine walikuwa wanachukua idols wanatengeneza kama miungu yao. And I like the example ile our pastor alitupatia kuhusu Wahindi. Akasema kwamba Wahindi wanajitengenezeanga kama mungu kao au jitengenezea kama mungu kao, na akiombao kama mungu kake aone kamfanyi vile anataka na kadimote. Anakamwambia wewe kaa kando wewe hata unisaidii. Anainua mwingine. So wana wa Israeli walikuwa wamekaa na hizo mataifa Misri, walikuwa wamekaa na watu wanaabudu miungu. Walikuwa wanajua kuna kamungu kai, kuna kamungu kai, kuna kamungu kai. So walikuwa wanaabudu hizo miungu. So hapa walikuwa wamemletea Musa shida, akimwambia kwani unaenda kuongea tu na Mungu peke yako ati nini? Mwambie Mungu tunataka kumuona leo. Na akamwambia ndio, haya jitayarisheni. Na akamwambia jitakaseni, tuendeni kwa mlima wake, mlima Horebu, mkamuone Mungu. Na walipofika mahali pale, Musa akawaambia msikaribie huo mlima, msikanyage the foot of the mountain, msikanyange hapo, kaeni mbali kidogo. Na wakati Mungu alipoanza kukuja, Mungu alikuja na vishindo, vishindo, yani mgurumo wa ardhi na nini na moto na kelele nyingi. Wakaogopa. Wakasema, he, kama huyo ndio Mungu, mwambie asikam, aongee tu na wewe, ongeeni na yeye kisha ukam tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo unasikia anasema Musa anawaambia nilisimama kati yenu na Mungu nisikie, because hawange stand kumwona Mungu. Na wakasema after hiyo wakati wakasema Gai, tumesikia sauti ya Mungu na tuko hai. Because hakuna mtu amemsikia Mungu na kabaki ikiwa hai. Wacha sisi tunaombanga tunasema Mungu nataka nikuone na macho. Uone Mungu na macho wewe. You think you will see God with your eyes and you live? You will never. Never. Ile ni mwangaza ingine. Oh, hey. Paulo, Yesu tu hata kumuona.
Aliona tu mwangaza ya Yesu, akakuwa blind. Akakuwa blind. Paulo siku 3 akakuwa blind, haoni. Alisikia tu mwangaza na sauti. Anasema Mungu tukuone na macho. Nataka nikuone na macho. Si useme tu nataka nione matendo yako. Nione matendo yako lakini si nikuone Mungu. Uone Mungu and you live. No, you cannot. Yeah, you cannot see. Hauwezi muona. Musa wakati alikutana na yeye hivi, anatokea wana wa Israeli. Nani Musa? Anatokea wana, vile alikuwa na glow, anamwambia Hata yani uso wake ulikuwa unakaa yani mwanga. Bwana asifiwe. This is God. Hebu tuendelee verse 7.
Inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Amen. Samia hapo. Tunaona verse 9. Hapa verse 9. So far God amewaambia wana wa Israeli, msiabudu hiyo miungu mingine. Msijaribu kuabudu miungu mingine. Unajua mpaka wa leo watu wanaabudu miungu mingine. Wengine hata pasipo kujua wanaabudu miungu. Bwana apewe sifa. Kuna watu wameweka vitu zingine mbele ya Mungu. Unajua haufai kuweka, hakuna kitu inafaa kuwa mbele yako na Mungu. Na Paulo anatukumbusha tulizaje, ni kitu gani ambacho kinaweza kutenganisha na upendo wake Mungu? Ni kitu gani hicho? Ni kitu gani hicho kinaweza fanya usiende kutafuta Mungu wako? Ni kitu gani hicho? Hicho kitu ambacho kinakutenganisha wewe na Mungu wako, huo ndio Mungu wako, huo ndio Mungu unachukua, huo ndio miungu sasa. Hiyo ndio aina ya miungu ile inaambiwa hapa. Bwana apewe sifa. And verse 9 anasema, thou shalt not bow down thyself unto them. Msikaiabudu hiyo miungu, nor serve them, ama msiitumikie. Msiitumikie hiyo miungu. For I the Lord thy God am a jealous God. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ni kama vile mwanamume akisikia mke wake ako na mtu mwingine, ile wivu anasikianga. Hiyo hata inafanyanga watu wanauana bwana. Inafanyanga watu wanauana. Hata mwanamke akisikia mume wake ako na mtu mwingine anashikwa na wivu. Hiyo wivu ndio inafanyanga wanadungana mpaka visu, wanauana. Sasa Mungu anasema I'm a jealous God. In fact, hapa ndio Mungu anajisema yeye mwenyewe. Yeye kwamba he is a jealous God. Anasema visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and the fourth generation of them that hate me. Imagine kuabudu miungu mingine ni kumhate God. Ni kumchukia Mungu. Kufanya mambo mengine ambayo si kumwabudu Mungu ni kumchukia Mungu. Bwana apewe sifa. Nafaa kumpatia Mungu ibada zake. Anasema kwamba kwa sababu hiyo wivu wako nayo, hiyo dhambi ataiekelea mpaka kizazi mpaka cha tatu na cha nne. Cha tatu na cha nne cha mtu. Watu wengine wamekuwa kisafa consequences zingine za dhambi, si kupenda kwao, ni mababu zao. Mababu zao ndio waliwakosi, ndio waliwaingiza kwa hiyo shida. Usicheze na dhambi. Dhambi ni mbaya. Bwana apewe sifa. Dhambi ni mbaya. Hii ni sheria Mungu aliiweka. And hii sheria kuna Ezekiel chapter 18 verse 20. Hebu nisome mahali pale. Ezekiel anakam na yeye. Anasema namna hii.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hautauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Sikia, the soul that sinneth, hiyo nafsi ambayo inafanya dhambi, hiyo ndio itakufa. The son shall not bear the iniquity of the father. Ni kama Mungu aliangalia kaona, hapa hapana, mimi hapa niko unfair kwa generations. Kuna generations zitaumia hapa na si mapenzi yao. We nikuulize, ni nani alitamani kuzaliwa Mkikuyu? Ni nani, ama ni nani aliapply azaliwe Mkikuyu? Ni nani aliapply azaliwe Mjaluo? Ni nani aliapply azaliwe ati ni Mkamba? Si ulijikuta? Si ulijikuta? Sasa Mungu alikuwa anaangalia naona kwamba kuna watu innocent watakam. Amezaliwa hapo kwa hiyo boma. Wewe si wewe ulijichagua useme ni uzaliwa kwa boma fulani. Labda kijana wetu Ochola Okelo angeulizwa unataka kuzaliwa wapi, angesema mimi nataka kuzaliwa ni kwa brother ya Obama. Angeulizwa. Bwana apewe sifa. Ama watu mashuhuri ama family kubwa. Lakini hiyo si choice yetu. Ni choice ya Mungu mwenyewe. Na Mungu akasema, akaona ai, hapa wacha nitengeneze hapa. Akatuma Ezekieli akuja azime maneno haya. Ezekieli akasema kwamba na kila nafsi ambayo itafanya dhambi hiyo ndio itakufa. Bwana apewe sifa. Na kwamba mwana hata kufa dhambi za bwana yake, za baba yake. Mtoto hata kufa dhambi za baba yake. Sio anasema? Na hata baba na yeye hata kufia dhambi za mtoto wake ama mwanae. Na mwenye haki, haki itakuwa juu yake. Na mwenye dhambi, dhambi itakuwa juu yake. The wicked shall be upon, wickedness shall be upon him. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo imeondolewa kwamba zile dhambi za kiukoo zinatoka. But wacha nikwambie, bado hata Mungu kama ameweka hiyo clause ya kukutusaidia sisi tusemange kwamba mimi dhambi za baba yangu hazinifuati mimi. Babu zangu hapana, dhambi zake hazinifuati mimi. Mimi niko huru. Mimi nilikuwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, nilikuwa huru. Mimi nimekombolewa. Kuna hiyo, but kuna kitu inaitwa sin trauma. Kuna sin, kuna trauma. The effects of a sin can echo through generations. The effect of a sin can echo through generations. Hiyo ni trauma. It's a sin trauma. The effects of a sin can echo through generations. Na hiyo si mtu kujitakia. Si mtu kujitakia. You know what is a trauma? Trauma is an emotional wound or shock or an impact, often having long-lasting effects. Iko na long-lasting effects. Kwa hivyo sin iko na an impact ya long, long effects. Bwana apewe sifa. Kuna effects za muda zinaendanga. Ndio unaona kuna generational, yani kuna kitu inajirudia kwa familia. Kuna ka pattern kanajirudia kwa sababu ya sin. Kuna mtu alifanya dhambi. Kuna mtu alifanya dhambi. Na so hii dhambi inajirepeating kwa family. Unaona huyu alikuwanga single parent. Imeenda hivyo, single parent ndio mwingine amekama. Kwa hiyo jamii tu bado. Ama kuna mtu alidai kifo ya mapema, kuna mwingine tena ameanza kudai kifo ya mapema. Kuna hizi vitu zinajirudia, pattern inajirudia kwa nini? Kwa sababu ya effect. Hiyo ni trauma ya dhambi mtu alifanya na hakutubu. Ndio maana tunaambiwa wakati umefanya dhambi, tubu. Tubu. Tubu, usinyamaze na hiyo dhambi. Tubu kwa sababu ya generation iko nyuma yako. Ndio kutakuwa na consequences. Wewe lipia hiyo consequences, lakini generation yako isilipie. Kuna watu walienda kaburini na dhambi ambazo mpaka wa leo saa hii zinakula jamii zile waliacha nyuma. Generation zile zilikam juu ya hiyo effect ya hiyo dhambi. Mungu alikasirika. Mungu alikasirika na akaachilia laana, akaachilia judgment, akaachilia hukumu, na hiyo hukumu sasa inakula jamii.
Bwana apewe sifa. Watu wengi sisi tunasuffer, hatujui nini tunasuffer, hatujui kwa nini kuna pattern inajirudia kwa life zetu. Hatujui ni kwa nini, lakini kwa sababu kuna watu walifanya dhambi na hawakutubu. Wakati umefanya dhambi, tubu. Ndio neema iko. Neema ya kusamehewa iko, lakini consequences you'll pay yourself. Tuombee generation zetu. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee kuanzia tuendelee mahali tumeachia. Verse 11.
Inasema, Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aliyetaja jina lake bure. Ishike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. 15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu, na mkono ulinyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Amen. Bwana asifiwe. Verse 11, you shall not take the name of the Lord your God in vain. For the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. Naambiwa usilitumie jina la Mungu wako bure. Usiape na jina la Mungu wako kwa uongo. Usilichezee jina la Mungu wako. Liheshimu jina la Mungu. Kuna watu wanaswear, anadanganya na anaswear, anasema na jina la Mungu. Naomba usiswear na jina la Mungu, liheshimu. Bwana apewe sifa. Anatuambia, nataka niangalie verse 12 mpaka 15, anaongelea kuhusu Sabato. Sabato, siku hii ya leo, hii Sabato. It is in the 10 Commandments. Hii siku ambayo tumekuja kumtafuta Mungu. Anasema ni siku ya kupumzika na kumwabudu. Siku ya kupumzika na kumwabudu. Si siku ya kazi. Anasema kwamba walifanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 wakapewa Sabato. Siku ya kupumzika na kuworship, resting and worshiping your God. To rest and worship your God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema verse 12, keep the Sabbath day to sanctify it as the Lord thy God hath commanded you. Iwekeni siku ya Sabato takatifu. Aha, Sabbath inamaanisha hivi. Sabbath is a day of rest and worship. And Sunday for most Christians ni siku yetu. Sunday ni siku yetu ya Sabato. Most Christians. Saturday for the Jews. The Jews ndio wa Jews. Siku yao ni Saturday. And few Christians, and few Christians. Mnajua wale wale seventh day. Those are the few Christians. So the Jews are not Christians. Let me tell you, they are Jews. Jews, they are Jews. Wayahudi ni Wayahudi. Bwana apewe sifa. Hao wanakuanga Judaism, yao ni Judaism. Siku yao ni gani? Ni ya Saturday. Bwana apewe sifa. Nakumbuka hao Judaism walimkataa Yesu. Hawakuangi nini, wale walikuwa wamoja, wale walikuwa wanampinga Yesu. Wao ni watu wako sheria sana. Sheria sana. Bwana asifiwe. And mnajua tu on Friday ni wagani wanakuanga huko Friday, si mnajua? Sabato yao ni hiyo. Sabato yao si mnajua Friday ni ya wale wase, wale mabrother zetu wale wa violent, wale waliambiwa they will be wild donkeys. They will be like wild donkeys. Wanapiganga kila mtu, hata wao wenyewe kwa wenyewe. Yaani hakunanga mtu anawekanga. Bwana apewe sifa. Hao ndio sabato yao iko Friday. Friday naonanga wamepiga maklad zao za white hapo hivi na Na tungepa wameenda kumworship God. Bwana apewe sifa. So hii siku ya Sabato ni siku ya muhimu kwa maisha ya Mkristo. Ni siku muhimu ya believer, every believer this day. And Yesu anazungumza maneno haya in the book of Mark chapter 2. Mark chapter 2 verse 27 and 28 anasema, and he said unto them, Yesu akaambia makutano yao watu, akawaambia namna hii, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Kwamba Sabato ilitengenezewa mwanadamu, lakini si mwanadamu Sabato. So Sabbath ilitengenezwa kwa sababu yetu. Bwana apewe sifa, ili tuabudu. Kwa hivyo ni mapenzi yetu sisi wenyewe, ni mapenzi yetu hiyo siku tuende tukamtafute Mungu, tupumzike, tumtafute Mungu. Hiyo siku tuachane na kazi zetu zote, tumtafute Mungu. Ni yetu sisi. Bwana apewe sifa. Ni yetu sisi, tumewekewa sisi. Ni kama vile ukiwekewa chakula hapa uambiwe kula chakula, ni mapenzi yako kula hiyo chakula ama uache. Bwana apewe sifa. Maana ni wewe inakufaidi. Ukikula hiyo chakula inakufaidi wewe, si mtu mwingine, ni wewe. Ni kama vile wazungu husema we eat to live and not to live to eat. We don't live to eat. Ama nani anaishi, who lives to eat? I know there are people maybe who live to eat. Who lives to eat here? Chairman, you live to eat? Ama you eat to live? Yes, Sabato iko namna hiyo hata na sisi. Sabato iliwekewa sisi. Bwana apewe sifa. Lakini si Sabato sisi. Meaning that we should not worship Sabbath. Si tuabudu Sabato. Si siku ya Sabato tuiabudu. Kuna watu wengi tu wakisua tunaabudu Sabato. And it was a Sunday. It was ni siku sasa wanasema sisi tunaabudu jua. No, we don't worship this day. We can make even our Sabbath on a Monday. On a Monday tusikizane. Maandiko yanasema kwamba chochote mtakachosikizana hapa duniani hata mbinguni kimefanya nini? Kimekubalika. Tukikubaliana siku ya leo sisi tuko hapa, maana inasema where two or three are gathered in my name, I'm also in their midst. Chochote tutasikizana hapa, Mungu yuko na sisi hapa, na tukubaliane na tutimize hivyo tumesema, imekubalika. Tufanye sabato yetu ni Sunday. Sunday wewe utakuwa ukifanya kazi yoyote. I mean, ni Monday. Hautakuwa ukifanya kazi yoyote Monday wewe. Hautakuwa ukifanya kazi yoyote ila tu kuja kumtafuta Mungu, kumuomba Mungu, kumworship God peke yake. Bwana apewe sifa. Yes. So, na Jesus is the Lord of Sabbath. He is the Lord of Sabbath. Anasema in verse 28 anasema, therefore the Son of Man is Lord also of the Sabbath. He is the Lord of Sabbath. Kwa hivyo yeye ndiye tunaabudu. Siku ya leo ndio tunamwabudu. Hatuabudu hii siku, tunaabudu huyu the Lord of Sabbath, who is Jesus Christ. He's the one that we are worshiping. Bwana apewe sifa. Huyu ndio tunamtafuta na tunamwabudu. Anasema seek me while I may be found. Kwa hivyo tunamtafuta hata siku ya leo tumpate. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Ukimpata yabadiliki. Huu Yesu ndio tunatafuta mpaka siku ya leo. Umpate, atransform maisha yako. Because Yesu kukuja kwake hapa duniani kwa sababu ya hizi sheria, kuja kusema ati nimekuja kuzitimiza hizi sheria, alikuja kuchange watu characters zao zitoshe, the 10 Commandments. Bwana apewe sifa. Matthew chapter 11 verse 28 to 30.
Anasema, come unto me all you that labor and heavy laden, and I will give you rest. Because he is the Lord of Sabbath. Anasema nyinyi njooni nyinyi wote ambao mumeteseka na kulemewa na mizigo mizito, niwapatie kupumzika. Atupatie kupumzika. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa watumwa katika nchi ya Misri, walifanya like they were slaves. Wakiwa nyumba ya Misri walikuwa yani they were slaves there. Mungu hataki tukuwe slaves, hata sisi. Hataki tukuwe slaves katika kazi zile tunafanya, because kuna watu wamekuwa maslave kwa hiyo kazi wanafanya. Anafanya 24/7, 7 days a week. Hakuna siku ya kupumzika. Bwana apewe sifa. Mimi wakati niliokoka, after kuokoka na nikaenda nikakutana na dadangu mwingine, alinipeleka mafundisho ya kanisa sana. Aliniambia, bro, usiwahi kubali kuandikwa kazi ambao inakufunga mpaka on Sunday. Na wakati Mungu alinibariki, ndio nilikuja nikaandikwa na mtu ambaye alikaa mpaka Sunday ananiwekelea hiyo siku mpaka nifanye kazi. Na nikawa nasikia ninasumbuka sana. Bwana apewe sifa. Nikasikia ninasumbuka sana na huyu vile ananipeleka. Na Mungu siku moja akanibariki nikafungua kazi yangu. Wakati nilifungua kazi yangu nikasema kazi yangu haitafunguliwa on Sunday. Hata yule ambaye tunafanya kazi naye ninamfungua pia, yeye akafanya nini? Akaabudu Mungu, akamtafute Mungu, apumzike na amtafute Mungu on a Sunday. Na sijawahi ona hasara. Sijawahi ona hasara ya kukosa kufanya kazi on Sunday. Bwana apewe sifa. In fact nimeona baraka. Nimeziona baraka za Mungu kumtafuta Mungu on a Sunday. On a Sunday usijiekelee kazi, mpendwa. Hiyo ni siku ya Sabato ya Mungu. Hiyo ni siku yake. Yako na yeye. Bwana apewe sifa. Yako ya kumtembelea, mkuwe na conversation na yeye. Mkuwe na conversation, anataka kujua vile unaendelea. Anataka kujua ni nini unahitaji. Anataka umwambie. Na anataka bado umsikize. Bwana apewe sifa. Kazi zingine za watu wengine haziwaruhusu hata kukaa chini wasome Biblia, wasikie neno la Mungu vile nasema. Wako busy, lakini hii siku Mungu anataka mkae na yeye. Hii siku sisi kwa kuwa na haraka nayo, hata kutoka katika nyumba ya Bwana. Unakaa katika nyumba ya Bwana, unatazama utukufu wake mahali hapa, na ukitazama utauona. Ukimwambia kufungue macho ya kiroho uone utukufu wake katika hii nyumba, utaona. Bwana apewe sifa. Utaona, hautatamani kwenda home. Hallelujah. Kwa sababu ya masaa, naona masaa inakimbia. Wacha nisome verse 16, nikimaliza. So he's the Lord of rest, eh? He's the Lord of Sabbath. He's the Lord of rest. Yeye ndiye Mungu tupumzisha. Alipumzisha Wanaisraeli kutokana na ile mizigo alikuwa amebeba kule Misri. Hata wewe hiyo kazi unakuanga umebebana nayo, njoo kwake ukiwa na imani, atakupumzisha. Deuteronomy verse 16, Wacha nisome mahali pale. Ni muhimu sana ujue hii. Hii ni ya muhimu. Hii ni sheria ambayo unafaa kuijua. Sisemi ati hizi zingine zote si muhimu. Zote ni muhimu. Zote ni muhimu. In fact, wacha tuzisome tu. Chairman, endelea mahali umeanzia, umemalizia.
Inasema, naye utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Amen.
Inasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewao na Bwana Mungu wako.
Amen.
17, usiue.
Wacha kidogo tu hapo 16, Hii ni ya muhimu sana. Hii ni ya muhimu kwetu hii. Hapa kuna baraka, watu wa Mungu, wacha niwaambie. Kuna baraka hapa na kuna laana. Kuna baraka na kuna laana. Bwana apewe sifa. Anasema, honor thy father and thy mother as the Lord thy God had commanded. Ni Mungu amecommand kwamba tuheshimu baba na mama zetu, tuwaheshimu. Ni Mungu anacommand. Wana wa Israeli wanakumbushwa hiyo. Unajua it can look very kitu ni kama simple sana because you have mother, you have father, wewe unajua vile mnapelekananga na yeye. Wakati mwingine unamrudishianga vile unataka.
Kuna watoto niliona mpaka wanasomeanga wazazi wao because wamesoma, wako na mali, wazazi wao wako tu vile, yani vile mzazi wake alimraise, akamsomesha, akajifunga kila kitu. Na sasa amefika to a point ako na mali, ako na gari, babake hajaendesha gari, ako na nyumba yake, ako na vitu vyake. Lakini sasa amefika mahali pa kusomea mpaka mzazi wake. Wanawasomea wako. Kwanza hii kizazi saa hizi, hizi kizazi kiko saa hii kinasomea wazazi wao. Hawaheshimu, hawana heshima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakumbuka wakati mmoja, wakati nilikuwa nikienda shule, wakati niko secondary, mamangu amekuja kuniona shule na amekuja na slippers. Niko naangalia hivi nasikia aibu, nasema hapana mama. Nasema ai mama, mama, kwani unadu hivyo? Si ungevaa tu kiatu? Lakini leo hii ndio ninakumbuka. Leo hii ninakumbuka kile huyu mama alipitia, asivae kiatu anilipie school fees nisome. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo, we kama mzazi wako yuko hai saa hii, muheshimu. Honor that parent of yours. Mununulie kiatu, mununulie nguo mzuri, mutumie ka kitu kwa simu yake, hata kama ni airtime mununulie. Muhone. Honoring si kumheshimu ati ile ya ati akiongea umenyenyekea umefanya nini? No, ni honoring ni giving, giving, giving. Kumpatia afurahie. Bwana apewe sifa. Na si kumuongelesha tu holela holela na kumheshimu. Unajua Yesu anatufundisha, anatuuliza bado. Kuna example Yesu alikuwa anapeana akiuliza, kuna wana wawili, mmoja alitumwa akaambiwa nenda ukafanye. Akasema sawa dadi, naenda kufanya. Na akaenda na hakufanya. Wa pili akaambiwa nenda ukafanye hiyo. Akasema dadi, mimi siendi. Lakini wakati alipoenda akafanya. Ni nani hapo kwa hao wawili alikuwa mwenye haki? Ni mgani? Ni yule alisema sitaenda, lakini akaenda na akafanya. Ni heri hiyo kuliko yule alisema ninaenda kufanya na hakufanya. So wacheni tusikue watu wa kuambianga wazazi wetu maneno mazuri na nini, lakini hakuna kitu tunawafanyia. Tuwafanyieni. Let us honor them. Honor your parent. Mtu yote anaitwa your parent, honor that person. Honor that person. Mtu yote yuko juu ya level yako, na hata wazazi wa kuzaliwa na wazazi wale wamekuzaa na hata wazazi wa kiroho, honor them. They are all parents. Honor them. Bwana apewe sifa. Na kuna watu wengine wanasema ati, na baba yangu ako na kila kitu, sihitaji kumpatia. Na alikudanganya. Give them. They will appreciate. Afadhali umpatie akurudishie, lakini mpatie. Hata kama ako nazo mpatie. Usemanga ati baba yangu ako na mali, ako na maploti, ako na magari, ako na nini, hakuna kitu anahitaji. No, timiza hili neno. Honor that person. Mungu ndiye ana command. Anasema that your days may be prolonged here on earth, and that you may go well with thee in the land which thy God giveth you. Ati siku zako ziongezeke hapa duniani. Siku zako utaishi long wakati utapohonor your parents. Both your paternal parents and your spiritual parents. If you honor them, masiku zenyu zitaongezeka hapa duniani na mtamiliki nchi ile ambayo mmeambiliwa. Mungu amewapromise. Bwana apewe sifa. And Mark chapter 7 verse 10, Yesu bado anaongea haya maneno. Yesu anaongea haya maneno. Sasa hii ni hiyo karne, ni hii karne tuko sasa. Wakati Yesu amekuja tena. Yesu anakuja kuitilia mkazo, anasema namna hii. For Moses said, kumbuka Musa alikuwa ni representative wa Mungu, ama alikuwa ni mouthpiece ya Mungu. Anasema Musa alisema maneno haya, honor your father and mother, and whoso curses father or mother, let him die the death. Na yule ambaye umkashifu baba yake ama mama yake, naye akufe hiyo kifo, akufe hiyo kifo. Ile Musa alikuwa anasema, because hiyo nyakati wewe ungesikika ukikasi, ukimlaani baba yako ama mama yako, ulikuwa unatolewa nje, unapigwa mawe, kufa. Hizo ndizo sheria walikuwa wamewekewa, na hizo ndizo hukumu walikuwa wamewekewa. Hizo ndizo zilikuwa hukumu. Ilikuwa ni tough. Lakini saa hii watu wanaongelesha wazazi wao vibaya, wengine wanatukana wazazi wao na wanakaa tu namna hiyo. Ndio neema iko, neema inatosha, neema inatosha. But I'm telling you, hiyo kitu itakuja kukukuta. Hiyo kitu itakuja kukukuta. Kuna generation inakam. Bwana apewe sifa. Wewe haukupiga hata mzazi wako, lakini mtoto wako atakuja kukupiga hata. Atakuja kukupiga mangumi. Maana kile ulimtendea mzazi wako kinakuja sasa kwako kulipa. Bwana apewe sifa. Ndio umeona kumekuwa na mess nyingi sana kwa mafamilies. Kuna mess nyingi sana kwa sababu kuna watu walimess. Tuombeeni jamii. Wakati mnaambo tuombeeni jamii, ombeeni jamii. Tubuni dhambi za jamii zenyu. Za mababu zenyu mnatubu. Bwana apewe sifa. Unatubu ni kama ni wewe ulifanya na si wewe ulifanya. Nehemia alitubu dhambi zote za Waisraeli. Ni kama yeye alifanya. Na tunajua yeye mwenyewe alikuwa mwenye haki, lakini anatubu. Bwana apewe sifa. Danieli hivyo hivyo anatubu. Hata na sisi tunafaa kusimama in a position tunatubu kwa sababu ya jamii zetu. Hallelujah. Anasema ati let them die the death. Hiyo nakumbuka ilikuwa kwa Exodus. Tulisomanga Exodus chapter 21 verse 17 pale. Tusome, chairman. Ni muhimu sana tusikie kwa sababu ya wazazi. Wazazi ni wa kuheshimiwa. Otherwise watu watakufa vifo spiritual kwa sababu ya kudharau wazazi wao, kwa sababu ya kukosa kutii wazazi wao, kwa sababu ya kukosa kuhonor them, honoring your parents. Soma.
Inasema Mwanzo 21, Exodus 21 kuanzia 17 inasema, yeye amwapizaye baba yake au mama yake sharti atauawa.
Sharti atauawa. Kwa hivyo haikuwa ni mchezo. Haikuwa ni mchezo, na ni kitu Mungu alikuwa ameongea. Wewe ambao uko na mzazi siku ya leo, honor that parent of yours. Honor that parent. Mung'arishe. Kuna wengine wanasikianga aibu juu ya wazazi wao. Tengeneza huyo mzazi. Akitokea mbele ya watu, watu wanasema kweli huyu mzazi ametunzwa, huyu mama ametunzwa. Mpeleke pedicure, hata kama mguu zina kazi zile za ushago zile kanga hivi, mpeleke pedicure, mpeleke manicure, atengenezwe. Mpeleke kanywele katengenezwe, kasukwe vizuri, hata kama ni ka white katengenezwe. Kuna watu wakiangalia wanasema, huyu ana grow gracefully, ana grow old gracefully kwa sababu yako. Na wewe utaishi, watoto wako na wao watakuja kufanya vizuri kuliko wewe. Watoto wako, I am telling you, kizazi kile chako inakaa kitakuja kukalisha vizuri. Wanasema unazunguka kwa meza namna hii na tushosho tumjukuu twako tunakuzunguka namna hii, tujukuu tunasema huyu ni babu yetu, tunaringana wewe because uliheshimu wazazi wako. Ukikosa kuwaheshimu, ole wako, utaona mbaya. Utaona mbaya, utaona mbaya. Hona. Alikuwa anasema watakufa, watauawa. Na Yesu anakuja kusindilia, anasema, for Moses said, honor your father and mother, and whoso curseth father or mother, let him die the death. Hiyo death. Sasa watu wanadie spiritually. People are dying spiritually. Pole pole, watu wanakufa pole pole kwa sababu ya kudharau wazazi wao. Usidharau mzazi. Usidharau baba yako. Wengine wamekuwa wakitenga wazazi. Kuna yule wangani mam ndio kila kitu. Mam ndio wanga anajengwa tu. Anajenga tu mam. Mzee anasema huyo mzee anakipewa anataka kukunywa. We, nafikiri wewe ni mbegu ya nani? Ni mbegu ya huyo mzee. Kama si huyo mzee ungekama. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huo mzee ni wa kuheshimiwa. Wakati unagawia baraka kwa hao wazee, kwa huyu baba na mama, wagawie kama inawezekana. Kama utapatia mzee 70%, mama umpatie 30%, basi wapatie 50-50.
Lakini usiseme utapunguzia mzee, useme mzee wachana na yeye akakunywe. Baraka utazipokea wewe. Utazipokea. Wacha aende akafanye vile nakufanya. Utazipokea hizo baraka. Usidharau mzee. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akajua. Wakajua baraka zinatokanga kwa baba, si kwa mama. Lakini mama ni mjanja. Mama ni mjanja. Akajua vile hii baraka ndio mzee ndio anatoanga baraka. Kwa hivyo acha tuchore vile huyu kijana ndio atapokea hii baraka, huyu mwingine amisi. Baraka zinatoka kwa baba. Kuna baraka za baba. Kwa hivyo usidharau baba, usimdharau. Kuna watu wanasemanga ati hey, baba sijui nini nini. We, hata baba yako akiwa hivi anakuwa, hata kama ni mlevi, hata kama anakunywanga na anguko kwa mtaro, enda ukamchukua kwa mtaro, mpeleke nyumbani. Bwana apewe sifa. Mpeleke nyumbani na akiamka kesho yake asubuhi, usimsomee. Usijaribu kumsomea. Usijaribu kumpoint. Muombe. Endanga kwa room yako silently, unamuombea, unasema Mungu, si usaidie huyu baba yangu hii tabia awachane nayo. Lakini usifike point ya kukaa unasomea baba yako. Babako akikasirika na wewe utaona mazuri. Mama yako akikasirika na wewe utaona mazuri. Hautaishi maisha marefu. Na ndio mnajiuliza kwa nini wazazi wanazika watoto? Kwa nini? They are dying. They are dying. The word of God is truth. Watoto wanazika, sasa hivi watoto wanazikwa na wazazi wao. Iko namna hiyo. Asubuhi tumesomewa hapa tukaambiwa kuna mzee alikuwa na miaka 80. Na alikuwa na mali, he was great. Na alisupplyia mfalme. Mpaka mfalme akitaka kuvuka ng'ambo ile nyingine ya Jordani akamwambia tuvuke na wewe. Mzee akamwambia mimi siwezi. Mimi nimekuwa mzee sana. Chukua kijana yangu muende na yeye. Si unataka kufika miaka 80 ukiwa uko sawa. Unataka kufika miaka 80 ukiwa sawa. Heshimu wazazi wako. Heshimu baba yako na mama yako. Waheshimu. Take good care of them. Wakati wewe ulikuwa mdogo haujijui na ulikuwa mgonjwa na ulikuwa na nini, walikuwa wanakushughulikia. Wakati imefika ni wao sasa wanataka, because life is a circle. Is a circle namna hii. Mtu akienda kuzeeka na akirudi kama mtoto, si ndio? So sasa zile amefika akiwa uzeeni wake, anahitaji wewe sasa umkumbuke na umsaidie. Wewe sasa umekuwa mtu wa kumwacha. Unamuacha. There were cases tulisikia mpaka wazazi walikuwa wanaachwa, ati mzazi juu amezeeka, mzee amezeeka amekuwa nini, anabeba na kagunia, anawekwa nje kama mahindi, achomagwa na jua hapo, na watu wanaenda round zao, wanaenda kukinyesha anyeshewe hapo. Kizazi hiki kizazi, tuombeni Mungu. Hizi sheria tuzirudieni. Tumeambiwa we learn them, we keep them and we do them. These laws. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutoke hapo, wacha nisome 21 nimalize. Neither shall thou desire thy neighbor's wife, neither shall thou covet thy neighbor's house, his field, or his manservant, or maidservant, or his ox, or his ass, or anything that is thy neighbor. Hiyo ni sheria. Nisome verse 21.
Wala usimtamani mke wa jirani yako,
Usimtamani mke wa jirani yako. Usimtamani mume wa jirani yako.
wala usitamani nyumba ya jirani yako,
Usitamani nyumba ya jirani yako.
wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako.
Usitamani kitu ambacho si chako, because hiyo ni dhambi ambayo huleta maafa kwa jamii. Yule mzee yule akikupata na wife yake atakudunga kisu. Haki. Atakuua. Ama mimi pastor nikupate na wife yangu. Hey, Hiyo ndo upasta kwanza tunawekanga kando hiyo siku. Kitu yangu. Hey, we inaletanga wivu ingine, wokovu inakaa kando. Siku ndio unaona mimi naruka juu kama Masai. Na nikiwa na rungu na kuwekelea na wewe na rungu yenyewe mnaisha. Ama panga. Bwana apewe sifa. Ndio tulikuwa anawaambia, you shall not desire your neighbor's wife. Usitamani mke wa jirani yako, ni dhambi, ni hatia. Mke wa mtu ni sumu. Bwana apewe sifa. Na hizi zina happen saa hii. Watu wengi wanatamani. Si utengeneze mke wako bwana akuwe mzuri. Ukiona mtu mwingine, mke wa mwingine anakaa fiti na kanguo kazuri, enda kwa nunulie wako kama ako. Muvalishe kama ako. Ukiona ako na uliona huyu ako na hairstyle mzuri, enda utengeneze wako namna hiyo. Bwana apewe sifa. Lakini usitamani ya wenyewe. Wachana wenyewe kabisa. Usitamani hata nyumba ya mtu. Nyumba ya mtu vile inakaa, kama unaona kama mzuri, enda kwa nyumba. Unajua akisema hivi ni mambo zinafanyika saa hii. Saa hii ni vitu zinafanyika. Mwanamke wewe dada unaleta dada mwenzako kwa nyumba yako. Unamleta another sister kwa nyumba yako. Anaangalia nyumba yako anatamani. Na si wengi wamegeuziwa. Na marafiki zao. Kwani ni siri? Umeleta rafiki yako kwa nyumba yako, wewe dada, unamleta kwa nyumba yako, anaangalia nyumba yako anatamani mpaka na mzee anachukua kila kitu mpaka na mzee. Zote. Na usitamani hata na shamba, because kuna watu wametamani mpaka shamba, wameua wengine kwa sababu ya shamba, wachukue mashamba wako. Hata sai inafanyika. Dhambi kubwa sana hiyo. Na hizi dhambi ndio nakwambia, hizi dhambi zina echo to generations. Effects zake zina echo mpaka to generations. Generations zingine, watu wengine wanasuffer, wajua wanasuffer nini. You don't know you are suffering, kile mnasuffer ni kwa nini. Kumbe ile shamba munaishi ama mahali mulizaliwa, unajua tunasemaga mahali ulizaliwa ndio umbilical ilichimbiwa. That's what we say. Umbilical yako ilichimbiwa kwa hiyo mahali ulizaliwa. Unajua wewe unasema ati kwa sababu ulizaliwa hosi sijui ati nini, ati huko ndiko umbilical iliwachwa. In the spiritual realm imezikwa kwa shamba yenu kule mahali muko. Na kama hiyo shamba ilipatikana kwa ukora, mtu alinyang'anywa, you will suffer the consequences. Wapata watu hawajui ni nini kinawakula. Thou shall not covet. Covet. Covet ni to wish, to long or crave for something, especially the property of another person. Kucovet. Kucovet ni kuwish hiyo kitu ungeipata. Una wish ingekuwa yako. Unaangalia huyo mama nani, mke wa mtu, unasema huyu angekuwa ni wangu. Huyu angekuwa ni wangu. Unaanza kusema hiyo maneno, huyu angekuwa ni wangu. Hata unamkuta unaambia, unajua ungekuwa wangu wewe. Mimi wewe ungekuwa wangu. Na ako na mtu wewe. Wewe. Hiyo ni kutamani, unatamani to an extent. Ambayo inamkasirisha Mungu. Usifanye hivyo mtu wa Mungu. Usifanye namna hiyo. Paulo anatuambia namna hii in Romans chapter 13 verse 9. Hebu tusome. Nataka ni sum na hiyo hii. Ni summarize na hii.
Romans
Chapter 13 verse 9.
inasema, maana kule kusema usizinzi, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Rudia hapo tena na polepole, usikimbie, polepole. Nataka wasikie.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili Ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Usizini, usiue, usiibe, usitamani. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kizungu namsema namna hii. Nimesikia hapo kuna kitu anaruka kwa Kiswahili. For this thou shalt not commit adultery. Hiyo ndio usizini. Usizini. Watu huku wanazini. Kuzini imekuwa iko juu sana na watu wanasema neema inatosha. Nimesamehewa, nitakuja kanisani na niombe on Sunday, niko kanisani niombe nisamehewe. Na wewe ni msherati, umezini. Kwani Mungu wetu unafikiria chokange na hizi vitu? We, kuna watu ambao walipatikana na hiyo kuzini, wakakufia hapo hapo. Chunga. Ni wengi tumesikia walikufia wakizini. Unafikiria alienda mbinguni? Na Mungu mwenyewe ndiye anasema hii usizini. Ni wengi tumesikia. Kwani ni uongo? Ni wengi tumesikia. Wewe kuepuka hiyo kuzini, kuepuka tu ni bahati. Na inafaa uogope sana. You shake namna hii, uogope. Na ndio work your salvation with fear and trembling. Work out your salvation. You shall not commit adultery. You shall not kill. Watu wanaua. Watu wanaua kila siku, tunaona vile watu wanaua. Hey, this is defiling the land. Na ndio nafurahia maombi ya asubuhi leo, vile kumeombwa hapa asubuhi kuombea nchi yetu, because nchi yetu kumekuwa na mauaji ya kiholela sana. Na hiyo ina defile the land, inafanya Mungu anakasirika. Maana damu ya mtu ulilia chini, damu ya mtu si kama ya mnyama. Damu ulia ikiitisha revenge, ikiitisha revenge. Unafikiria ni damu ngapi zinaitisha revenge saa hii huku Kenya? Watu wameuawa na polisi, wengine wameuawa na wakora. Niliona mtu mwingine wakati mwingine nilikuwa kwa clip. Hii mpaka saa nyingine una hizi clip ukienda kuziona ukienda kulala unaogopa bwana. Zinakuletea ma nightmare. Niliona mzee anatembea tu, yuko innocently anatembea tu hivi. Jamaa ameshuka na pikipiki amekuja na chuma. Amemgonga mpaka nikasikia kwa CCTV imelia kwang. Amegongwa oblangata. Wajua hapo oblangata, ukigonga oblangata ni 50-50. Wewe unaweza pona amudai. Mzee aligongwa kabaki tu anarusha tu na ni simu tu. Na ni simu tu. Kile amegongewa ni simu iende. Bwana apewe sifa. Ameuawa. You shall not kill. No, you shall not kill. Thou shall not steal. Usiibe. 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 Usiibe cha mwenzio. Ni heri uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ati unaingia kwa gari, kondakta anakupita mara mbili hajakulipisha. Unasema leo nimeponea. Leo nimeponea. Hata wanaibaga zangu mingi. Wanaibaga zangu mingi. Leo ni yao. We, unaiba. Hiyo ni kuiba. As long as unajua unafaa kulipa gari, lipa gari. Uko kwa mtego ya kuiba. Na unaanguka kwa hiyo mtego. Ukisema ai, si wanaibaga pia zetu. Sasa zile wanasema ngati tao 100 na najua ni 50. Si ameniibia hiyo 50. Leo nimerudisha. Umeingia kwa mtego ya kuiba, umeiba. Chunga. Bwana apewe sifa. Anasema thou shalt not covet. Usitamani. And if there be any other commandment. Paulo anatuambia na kama kuna hata sheria ingine, it is briefly comprehended in this saying. And yote imekusanyishwa kwa hii neno moja. Thou shalt love thy neighbor as you love yourself. Mpende jirani yako vile wewe unajipenda mwenyewe. Vile ungependa kufanyiwa na mtu mwingine, mfanyie hivyo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usione mwingine akifanya kitu bala umuishie mazuri useme na si Mungu amfanikishe, abarikiwe, aendelee vizuri. Wewe unasema ataenda wapi huyu sasa? Huyu anaenda wapi huyu? Hakuna mahali anaenda. Unasema huyu ati hii ndoa ya hawa wanajifanya wanapendana, itaenda wapi? Ngoja tuone, wacha tuone. Mpende jirani yako vile unavyojipenda.
Vile ungependa ndoa yako ikae mzuri, tamani ya mwingine ikae namna hiyo. Bwana apewe sifa. Tamani ya mwingine, na ukiona iko na masukosuko, iko na kana masuko masuko, ni juhudi yako kuiombea isimame. Ni juhudi yako kuiombea hiyo ndoa isimame, mtu wa Mungu, ili na wewe maana maandiko yanatuambia utavuna kile ulichopanda. Kile ulichopanda kwa mwingine, hicho ndicho utakachokivuna. Panda mema, uvune mema. Panda mabaya, uvune mabaya. Simameni na miguu yenu. Praise and worship, karibuni. Thank you, Jesus. We give you all the glory, Father. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, natamani tu kuzifuata sheria zako. Natamani Bwana Roho wako anisaidie. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, natamani tu unisaidie. Mimi nina udhaifu. Ninajua nina udhaifu. Ninajua nina udhaifu Bwana. Naomba unisaidie. Roho wako njoo. Roho wa Mungu njoo, kaa ndani yangu, nifundishe hizi sheria zako, niziweke hizi sheria zako na nikazifanye, nikazitende sheria zako, maana ninatamani kukujua zaidi. Natamani nikujue zaidi. Mwambie Bwana, natamani nikujue zaidi. Natamani zijue sheria zako, maana kutofanya sheria zako imeniletea matatizo katika maisha yangu. Oh, shetabazeka kayanda labai. Reba sheketele bazayata. Fungua kinywa chako, muite Bwana. Mwambie Bwana wewe si mkamilifu. Ah, shakakayata labai. Mwambie wewe si mkamilifu. Reba zeka bagayanda. Muombe Bwana, mwambie Bwana, ninajua wewe ni Mungu niwaziaye mambo mazuri. Ninajua. Hey, shanda rabayanda rabai. Muite Bwana, watakao muita Bwana wataokolewa. Siku ya leo kuna wokovu katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo kuna kufunguliwa katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo kuna uponyaji katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo kuna kuwekwa huru katika nyumba ya Bwana. Muite siku ya leo. Anasema niite nami nitaitika. Reba shakabagayanda. Bwana ni mwaminifu. Remazekabagayanda rabai. Muite huyu Bwana maana ni mwaminifu. Oh, thank you, Jesus. We give you the glory.